Nisipokishukuru chama cha Tanganyika TLS, wamekuwa mstari wa mbele kupigania haki katika nchi hii, wamekuwa mstari wa mbele kupinga utekaji, wamekuwa mstari wa mbele kupinga mauaji, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha haki inapatikana kwa kila mtu. Ndugu zangu, mkoa wa Mbeya ni wahanga hata kwa wanachama wetu, akiwepo Mdude. Tuliweka kambi pale, Mdude amepatikana? Si hajapatikana? Sasa sisi kama wanawake tunashindwa kusimama kutetea watu wetu waliopotea, tunaogopa mabomu. Hili ni baraza. Sasa niseme kwamba inatakiwa sisi baraza la wanawake mkoa wa Mbeya tuwe mstari wa mbele kuwa sauti ya ambao hawana sauti, tuwe sauti kuwasemea ambao hawana sauti. Sisi baraza la wanawake tuwe mstari wa mbele kupambania haki za wanawake wenzetu. Kuna wanawake hawapo hapa, wana changamoto lukuki. Kuna wanawake hawapo hapa, wamepoteza maisha. Kuna wanawake hawapo hapa, wamepoteza waume zao. Kuna wanawake hawapo hapa, wamepoteza watoto wao. Sisi tusiposimama imara kupaza sauti zetu, kutetea baraza letu, sidhani kwamba itakuwa sawa. Ndugu zangu, naomba niseme kuanzia leo hii, mengi amesema mgeni rasmi kwamba bila upendo, bila muunganiko hatuwezi kufanya chochote. Tukiwa binafsi kwenye baraza hili haliwezi kwenda mbele. Ndiyo maana kuna mwanamke mmoja, mimi simtaji jina, mwanamke huyo anasema rais angempa dakika moja tu aweze kuiua Chadema. Mnamjua ni nani? Chatanga, sio? Kwa maana hiyo anasema hiyo kauli kuonyesha kwamba mwenyekiti wake aliyeshika yale madaraka hana sifa ya kuwa kiongozi ila yeye. Uongo kweli? Sasa nataka niseme kwamba sisi wanawake wa Chadema BAWACHA hatuna muda wa kumjibu Mungu mwenyewe atamjibu. Kupoteza watu sio jambo dogo, maana ni kweli watu wanapotea, uongo? Ni kweli watu wanatekwa, uongo? Ni kweli watu waliuawa tarehe 29 Oktoba, uongo? Tunamwachia Mungu. Lakini katika kumwachia Mungu tusiache kumwombea mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Tundu Lissu anapitia mambo magumu sana. Juzi wamempeleka mahakamani peke yake bila chama kujua. Tundu Lissu hana kosa. Tundu Lissu hajaua. Yupo mle kwa maslahi ya Tanzania. Yupo mle kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania. Hakuna kitu kibaya alichokifanya. Lakini leo familia yake inateseka, watoto wake wanateseka, ndugu zake wanateseka, hata sisi wenyewe Chadema tunateseka kwa kukosa mwenyekiti zaidi ya mwaka mmoja. Sasa nataka niseme, serikali ya Chama cha Mapinduzi, mwachieni mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Hatuhitaji kufanya maandamano yoyote kama Ni tarehe